Taasisi zote za serikali na taasisi zote ambazo zinashughulikia sekta ya afya, chukueni tahadhari mapema kwa kufanya tathmini ili kudhibiti vihatarishi vyote ambavyo vinaweza kuleta madhara hapa nchini, na tupeane taarifa mapema. Na kila mmoja kwenye taasisi hizi na idara za umma au binafsi ziwajibike kamilifu katika kushughulikia dharura pindi zinapojitokeza. La pili, kwa kuwa serikali imeanza maandalizi ya bajeti ya mwaka wa fedha 2025/26, wizara, idara, taasisi na mamlaka za serikali za mitaa, tengeni bajeti kwenye maeneo yenu kwa ajili ya kutekeleza shughuli za vipaumbele kama vilivyobainishwa kulingana na maeneo yetu. Kama ambavyo nimeeleza, masuala ya afya yanahusu binadamu, wanyama na aina yoyote ile ya viumbe hai, na kila wizara inayogusa maeneo hayo, nenda mguse kwenye pango kazi na bajeti itakayosaidia kukabiliana na majanga kwenye maeneo hayo. Wizara ya Afya, simamieni swala la kuhamasisha uwekezaji katika taasisi za kitafiti, maabara na mamlaka za dawa za binadamu na wanyama. Kwa namna hiyo, taifa letu litaendelea kuwa na uwezo wa kutambua uwepo wa vimelea vya magonjwa yale ya mlipuko, na mtafanya hivyo kwa haraka sana. Wizara ya Viwanda, mko hapa, endeleeni kuhamasisha uzalishaji wa bidhaa za afya kupitia uwekezaji kwenye viwanda ili nchi hii iweze kuwa toshelevu kwenye mahitaji ya vifaa tiba na madawa yenyewe. Lengo hapa ni kuongeza uwezo wa nchi katika kukabiliana na madhara yote yale yanapohitaji huduma yoyote ile tunazipata ndani ya nchi kwanza. Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, hakikisheni huduma za afya katika vituo vya kutolea huduma vilivyopo kwenye maeneo yenu. Tunajua TAMISEMI mnasimamia zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na rufaa mikoa. Wakati Wizara ya Afya mnashughulikia hospitali za kanda pamoja na hospitali za kitaifa. Hakikisheni huduma za afya katika vituo vyote vya kutolea huduma kwenye maeneo yenu. Mnaandaa pia utaratibu wa kuhudumia dharura zote zinazofika kwenye vituo hivyo, na muendelee kuwatumia vizuri wahudumu wetu wa afya, lakini wale wa ngazi jamii ambao pia wanaweza kubaini mambo ya msingi ambayo yanahitaji kuwekea utaratibu na kudhibiti mapema kabla hatujapata madhara. Nitumie nafasi hii tena kuwapongeza wote waliotoa maoni yaliyofanikisha maandalizi ya rasimu ya taarifa ya utekelezaji ya afya kwa wote na ile utayari wa kukabiliana na majanga au dharura. Nimepata nafasi ya kuipitia taarifa na mimi niwahakikishie kwamba serikali inaahidi kusimamia na kuendelea kutekeleza mambo mazuri yote ambayo mmeainisha kwenye taarifa ile. Kuhusu changamoto zilizobainishwa katika maeneo mbalimbali, serikali itaendelea kuzifanyia kazi na kuzipatia ufumbuzi. Aidha, itaweka mikakati madhubuti ya kushughulikia vipaumbele hivyo ambavyo vimependekezwa, iwe kwenye utawala, eneo la utendaji wa kila siku, lakini pia kwenye rasilimali fedha. Haya yote tutayaratibu vizuri. Sina shaka kila eneo lenye changamoto litapatiwa ufumbuzi, hususan kwenye kupitia mkutano huu ambao pia utatoa nafasi yenu wadau mbele ya mawaziri wetu kujadili na kuweka mkakati kwenye eneo hilo. Na nashukuru mawaziri wa sekta mbalimbali, makatibu wakuu, wakurugenzi wa wizara wako hapa. Kwa hiyo endesheni mjadala ambao utatoa mapendekezo ambayo yatakuja kutekelezwa ndani ya serikali. Na nimewataja sana wadau. Kwa kweli nataka nitambue mchango wenu. Na mafanikio ya sekta ya afya nchini ya kuweza kuweka mpango mkakati wa namna ya kutoa huduma za afya kwa wote, na hata utaratibu huu ambao leo tunaufikia na utayari ambao tunao katika kukabiliana na dharura zozote zile, inatokana na mchango wenu. Mchango mnaotoa ni mkubwa, na sisi tunatambua, tunaheshimu na tunathamini.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nataka tuhakikishie sisi wasaidizi wao tutafanya kazi na nyie siku zote usiku na mchana.
Tumesha recruit wahudumu wa afya ya jamii 11,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ndo watakaotusaidia kukabiliana kwa haraka na majanga yatakayotokea na hasa kule chini kabisa kwenye afya ya msingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa tunawafundisha wawe tayari kuona dalili za milipuko ya magonjwa, wawe tayari kuona magonjwa yanayowakabili wananchi na hawana uelewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wengi wanaugua magonjwa yasiyoambukiza, kisukari, magonjwa ya figo, pressure, lakini kwa sababu hawawezi kufika kwenye vituo vya afya kwa kutokutambua uelewa, wahudumu wetu wa afya ya msingi tutakwenda kuweka wahudumu wawili wa afya ya msingi katika kila mtaa kwenye mji, lakini katika kila kitongoji kwenye halmashauri zetu za wilaya. Watatusaidia kutambua magonjwa ya sukari na magonjwa mengine yasiyoambukiza kwa haraka. Mheshimiwa Rais amefanya kazi hiyo kwa kiasi kikubwa sana. Ninaomba tu nichukue nafasi hii kuwahakikishia Watanzania wote ambao wanashiriki kwenye kongamano letu la kuidhinisha taarifa hii muhimu kwa siku hii ya leo kwamba utashi wa kisiasa umeweza kufanikiwa kuifanya nchi yetu ifanye vizuri, kupata hii document, lakini kusonga mbele kwenye sekta ya afya. Viongozi wa WHO wako hapa leo. Ningeomba kwenye zile nguzo muhimu za ujenzi wa sekta ya afya tulizonazo, nimezipitia hapa kwa haraka, naomba leo waongeze nguzo nyingine ya 7 ama ya 6 inayosema utashi, political will, utashi wa kisiasa ni lazima uwepo katika kuhakikisha tunaweza kukabiliana na majanga. Na hii Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, ameionyesha. Nafahamu tuna zile 4R. Zile 4R zimetusaidia kusonga mbele sana kwenye sekta ya afya na sekta nyingine zote.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kikao hiki ni moja kati ya juhudi za kuhakikisha serikali na jamii yote inashirikishwa ipasavyo katika utekelezaji wa afya moja kwa wote na utayari wa kukabiliana na dharura. Pia tathmini hii inatoa fursa kwa nchi kutambua uwezo uliopo na kuibua mapungufu kwa ajili ya kuboresha na kubadilishana uzoefu na nchi nyingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tathmini hii inagusa maeneo matatu muhimu ambayo ni utawala, mfumo wa kiutendaji na rasilimali fedha. Kwa kutambua kuwa kila mdau ana wajibu kwa namna moja au nyingine kuimarisha ustahimilivu dhidi ya dharura za kiafya, ni wito wangu kuwa sote tutatumia fursa hii kutoa maoni ya kuboresha rasimu ya taarifa na tathmini iliyoandaliwa na timu ya wataalamu kutoka sekta mbalimbali.
Through you, Your Excellency Prime Minister, I'd like to commend Her Excellency President Samia Suluhu Hassan of the United Republic of Tanzania for her leadership and commitment to ensuring that Tanzania remains a champion for the advancement of health emergency preparedness. I can say on behalf of WHO that your country has been a torchbearer. You have invested in an integrated approach to the prevention and response to public health emergencies, becoming the first country globally to conduct a joint external evaluation in 2016. And then 8 years later, Tanzania was among the first countries to complete the second review. So you have a history of engagement in ensuring that your country, and I'm talking not only about the health sector, and I'm very, as I said, very encouraged to see here the other sectors represented, that Tanzania across the sectors is building the capacity to be prepared for and respond to emergencies, disease outbreaks, emergencies of every type, including those that are related to climate change that we are seeing is having a very dramatic impact today.